Namna ya pekee ni washukuru benki ya NMB, wametusaidia pamoja na benki zingine imetusaidia, lakini NMB ninavyoongea sasa, wale wafanyabiashara wa soko la Kariakoo waliounguliwa, ambao mikopo yao waliweka bima, wameshawalipa milioni 438 tayari. NMB wametusaidia sana. Niwashukuru wadau wote wengine mliojitokeza tulipopata tatizo la moto, mmetusaidia sana, tulikuwa bega kwa bega. Nashukuru wafanyabiashara wale wamekuwa wasikivu, tumewapeleka Kisutu, tumewapeleka pale Machinga Complex, na pale Machinga Complex tunawajengea sasa paa zuri ili wafanye biashara. Na katika hili namshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha ambazo sasa tunapaua soko lao pale. Tutahakikisha tunaondoa urasimu na rushwa kwa watu wanaofanya biashara, wanaofanya uwekezaji, wanaopata huduma katika taasisi za serikali. Serikali ya mkoa ambaye mimi ni mkuu wa mkoa, nataka niwaahidi, tumeshaamua mimi na wenzangu rasi na wakuu wa wilaya, tumekaa kikao hapa, tumeamua tunataka kuanzisha one stop center itakao kuwa ya serikali na iko ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kuona. Tukiacha pembeni pembeni hatuwezi kuisimamia vizuri. Tunataka iwepo ofisi ya mkuu wa mkoa na itashuka wilayani na wenyewe wataweka. Maana one stop center ni mtu akiingia anapata huduma zote, anakwenda kutekeleza. Blueprint itekelezwe, turahisishe, tuondoe urasimu. One stop center maana yake mtu wa NEMC yupo, anayetaka kufungua kiwanda aambiwe masharti mapema, sio mnamwacha mtu anafungua hujamuelekeza, kesho unaamka peke yako unasema kiwanda hiki nakifunga, mtu mmoja tu. Haiwezekani. Hayo ndio mambo yanayolalamikiwa. Tunataka hao watu wote wawepo pamoja. NEMC yupo, mtu wa BRELA yupo, mtu wa OSHA yupo, mtu wa fire yupo, mtu si wa wapi yupo, ili mtu akifika pale anatoka amepata huduma zote. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam hilo hilo tutalifanya kuondoa kero ya watu. Leo unampokea mtu wa BRELA anaondoka, kesho anakuja mtu wa TRA anaondoka, kesho kutwa anakuja mtu wa fire anaondoka, siku inayofuata anakuja mtu wa OSHA, siku inayofuata. Yani wewe kupokea wageni tu inaleta kero. Kwa nini hizi taasisi hamwezi kukutana kuondosha watu, mwaruhusu basi wafanye shughuli zao? Hii pia inakuwa ni kero. Mkifanya mkaambizana, sisi kupitia ile one stop center nasema leo bwana, tunataka tukafanye ziara, kama tunataka kwenda kwenye kiwanda fulani twendeni wote. Na sisi kulikuwa na jambo letu pale la wafanyakazi, usalama kazini, tulikuwa na swala letu la NEMC, tulikuwa na swala letu la fire kukagua, kuna hiki. Mkiondoka mnampa nafasi yule mtu aendelee na kazi zake. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa dhati kabisa na watangazia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 tutakuwa na hiyo one stop center. Tutawaambia ipo wapi, lakini ni ahadi na yote hiyo ni commitment ya serikali kwa vitendo kuwaonyesha kwamba tunataka kufanya kazi na wawekezaji, wafanyabiashara wote, kuwawezesha kutengeneza mazingira wezeshi ili waweze kufanya shughuli zao. Tuko tayari katika kujenga mahusiano mazuri na sekta binafsi. Tutakuwa tayari wakati wowote, iwe vikao hiyo hakuna vikao, tutakuwa wasikivu kupokea changamoto zozote mlizonazo wakati wowote.
Tuwahakikishie wafanyabiashara ulinzi na usalama ni jambo muhimu sana. Tunataka watu wakifunga biashara, kama ana hela azipeleke benki kwa usalama, awe na uhakika huo, akilala ajue kesho ipo bila bugdha yoyote. Hilo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni ajenda yangu namba moja, na nataka niwahakikishie hilo kwamba wale wanaofikiri mtu ana M-Pesa yake unakwenda na bodaboda yako kumvamia ukafanya uhalifu ukakimbia, hutaachwa salama. Wewe umeondoka umeenda kuvamia si duka, hutoachwa salama. Tumejipanga. Waliojaribu kubipu wanajua walikoishia. Jeshi la polisi nawapongeza, mmefanya kazi kubwa, mji umetulia. Swala la pili, nataka kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu ameshasema wazi, serikali itakusanya kodi kwa mujibu wa sheria. Ulipaswa kulipa hizi, lipa kwa mujibu wa sheria, kwa uwazi. Weka mambo yako wazi. TRA watakuja kwa wazi, sio kwa kificho. Hatutotaka kumuonea mtu. Na niseme taarifa nilizonazo ni kwamba TRA kwa mujibu wa taarifa zao, mwenendo wa ukusanyaji mapato unaendelea kupanda hata awamu hii ya sita hapa ninapoongea. Maana yake ni nini? Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wafanyabiashara ambao mnaendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana umeona miradi yote iliyoanzishwa na awamu ya tano yote mikubwa, hakuna hata mmoja uliosimama, kwa sababu pesa zipo, ndio hizo mnazolipa. Ndio mmeona juzi tumepokea ndege. Ndio maana nasema hapa SGR imefikia 91% kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na ujenzi unaendelea, hela ipo. Ni kwa sababu ya hela mnazozitoa. Miradi mingi, Bwala Mwalimu Nyerere, kazi inaendelea. Na ndio maana slogan kazi iendelee na kulipa kodi, tulipe kodi ili kazi ziendelee, ili miradi iendelee.